Utamjua huyu mtu ni Rashid ama huyu mtu si Rashid. Anavyoendesha biashara yake, anavyoendesha elimu yake, ndio ile utamuona mtu ni profesa lakini ni kijana mtoto, yani ana akili ya kitoto. Kama hamu ya taamali mambo haya, utasikia bwana ule elimu anayo lakini na utoto mwingi, mara huwa comedy. Utamuona mara amejisahau, amekuwa nani? Amekuwa comedy. Ni katika kutokuwa na rushdi. Sasa mtu kuna zipimo za kumuyua huyu ni Rashid ama huyu si Rashid. Jamii nzima. Sasa stage ya pili, angaliani wanavyo behave kama jamii, mazungumzo yanayotembea katika jamii kama jamii, culture yao itawaeleza. Nakumbukwa Samahat Sheikhina Sheikh Abdullahi Nasir, sikumbuki ni muhadhara gani, lakini nimeusikia kitambo sana, akasema hata nyimbo zetu zaonesha kwamba sisi bado hatujawa na rushdi. Nyimbo zisikizeni, nyimbo msizidharau, nyimbo za reflect uwezo wa kufikiri kwetu, mitindo ya kufikiri kwetu, hisia za utamaduni wetu. Unendeme na munikome sijui yao, utaziona zile zile hasadi nini, ndio wanavyo behave jamii yote. Siangalie nini zile nyimbo, takuandama, takuonesha, na kutukulia, tutabanana hapo hapo, sijui umefanya kadha. Utaona asilimia kubwa ya nyimbo zile zaeleza vipi sisi twafikiri. Pengine maneno yangu hayatakuwa na uzito, niwasomee maneno ya wataalamu hawa niliowasoma. Sikiza asema huyo, almujtamau rashid, jamii ilokomaa, huwa alladhi yurakizu ala nuhudhi alhadari, ni ile jamii unayoiona kila wakati katika mazungumzo yake, katika mbio zake, ni vipi wataboresha ustaarabu wao. Jamii ambayo saa zote yazungumza sababu za kuendelea ni zipi ambazo hatujazipata. Lakini anena wa amma almujtamau alladhi yurakizu ala alqadaya tafiha, jamii ambayo mazungumzo yake ni katika mambo ya kipuzi, ya kipuzi kama sisi. Poleni wewe ametia Arsenal, Manchester, mpango tupe za wakati siko kwenye kuharamisha mpira jamani, na? Lakini energy tunayoitumia kwenye mijadala hii ni kubwa sana. Kwa ni umur tafiha, hazitupeleki mbele, haziturudishi nyuma. Na mfano hupangwa tu, ule unda gurupu lile, ule uteta na ule kadha. Hadha jamii hii inaitwa mujtamaun safih, ni sufaha. Sasa pana kazi kupeleka leadership katika mujtama ambao leadership haijawa ni katika priority ya mazungumzo yake. Sijui umenielewa? No, that why utakuta leo baadhi ya kwenye maeneo yetu watu waingizie kwenye leadership ni nkao, kwa sababu humpinga fulani, mimi niko huku, fulani yule ule akitoka kule akia huku, mimi nitatoka huku takwenda kule. Tutafika wapi kwenye leadership katika hali hii? Sasa ni lazima kujengwe rushd, lazima uangalie watu waqian. Jamanini, mmoja katika masala yanayoweza kukufanya wewe ukompea, wakati umenimalizikia, na nilikuwa nataka niimalize hii mada lakini bado nukta moja. Compare, safiri kiakili, safiri kimwili, si lazima kimwili peke yake.